Wanabunge oya! Wanabunge oya! Nimesikia mkiongelelea sijui Ruto o, sijui Uhuru sijui Raila o. Hiyo yote iko sawa, lakini niliwaambieni hapa, mradi tu mumeanza kutajataja majina za viongozi wa hii nchi, ni kuonyeshana mnajaribingi. Wengine huwa wanajaribu kuweka stamp vitu zenye wengine wanafanya, wengine wanajaribu kucriticize. Mimi kama saa hii tumeona Ruto ako busy China, ukweli uongo? Ako China ama hayuko China? Na one of the reasons why ako China ni juu mkikumbuka hapa Januari China walikataa ku extend term ya ile vyenye Kenya huwa inalipa loan yao. Na one of the reasons why William Samoei Ruto na timu yake wameenda China ni waende ku renegotiate zile loans zenye China imepatia nini? Imepatia Kenya na 900 million. Na akiwa huko China tumesikia akicriticize US, akisema kuwa United Nations ishachukuliwa na US. Ukweli uongo? On the other hand, amechukua Badi na Thugge, amewatuma US kwa IMF waende wakaongelelea mambo ya finance bill ya hii mwaka. Uhuru Muigai Kenyatta alisema yeye njia yake ni US, na zile vitu zenye alifanya zote tuliziona. Mwai Kibaki alisema njia yake ni China, na zile vitu zote Mwai Kibaki alifanya tuliziona. William Samoei Ruto asijifanye mjanja sana ati anataka kupiganisha US na China akitumia Kenya. Hawezi kuwa pande ya China na the same time uko pande ya US. Saa hizi anasema US imechukua United Nation, na saa zenye anasema hizo vitu already Badi ako wapi? Ako US. Lazima a make stand. Kama anataka tuende njia ya China, aamue tuende njia ya China. Kama anataka tuende njia ya US, aamue tuende njia ya US. Na hiyo shida yenye anafanya saa hii, that is the same problem anafanya tukiwa kwa hii nchi. That is the same problem. Ana appoint ma CS. Wakikaa wiki mbili anaona sio wazuri, anaanza kuwatoa. Wakikaa kaa anatafuta wengine wenye hata hawaja qualify. Juzi juzi tumesikia akisema sijui sasa anataka kuendea parastatals. Na amesahau ile structure yenye huwa ina appoint ma MDs kwa hizo parastatals zenye wako. So mimi naambia President William Samoei Ruto, tunakuheshimu kama President wa Republic of Kenya, but you have to make a stand. Hata ule msichana mwenye unakatia anakwambia ni wewe, alafu akienda kwa Hagai anaambia ni Hagai. Si hata tupiganisha na Hagai, tuongeeni tu kweli ya Mungu. Si hata tupiganisha na Hagai. So hata inafikanga mahali mnamuita hadi wazee, mnamwambia tunakuheshimu wewe ni mrembo, lakini saa hii lazima uamue ni Hagai ama ni Frank. Hauwezi kaa kwa Hagai na ukae kwa Frank. So tunaambia President William Samoei Ruto, hauwezi kaa China na US. Lazima uamue kama ni China ama ni US. And that's why Kenya imeshindwa kustand saa hii. 70% ya zile mashida zenye tunapata kwa hii nchi ni hizo vitu za double standards. Usiku unasema hivi, mchana unasema hivi. Alafu ukikuja kwa Wakenya unawaambia kitu tofauti. Hii sio ile Kenya yenye tulikuanga kitambo ya watu ambao hawajasoma. Wazazi wetu wali struggle, wengine wakauza chang'aa, wengine wakauza bangi, wengine wakauza mang'ombe, wengine wakauza lands, ndio wa make sure tumeenda shule. So vitu zozote zenye zinaendelea kwa hii nchi tunaona. And that's why tunasema saa hii advice kidogo, sio kaa kitambo ati venye tulikuwa tunaambiwa tu wazee peke yake ndio wanaweza kuadvise. Hata sisi vijana tunaweza kuadvise wao wazee. So tunasema hivi, one of the reasons why tuna stand kama bunge na tuna stand kama overseer ni kwa sababu tumeona hao wazee wameshindwa kutupatia ile mwelekeo yenye inafaa. Na last week niliwaambia it's a high time sasa tuanze kuenda kwa hizi kaunti zingine 47. Tukiangalia maono ya wabunge kama sisi na Wakenya wengine.
Tunong'onezane tuweze kuangalia hii Kenya inaweza songa mbele aje. Sasa hii tukianza kuongelelea mambo ya finance bill ya hii mwaka, sitaki kusema ni nzuri ama ni mbaya, but point ni hii, kila mwaka tutakuwa tunaongelelea mambo ya finance bill. After every 5 years tutakuwa tunaongelelea mambo ya post election violence. Kila siku tutakuwa tunaongelelea watoto hawajaenda shule, tutakuwa tunaongelelea venye watu hawajatibiwa, tutakuwa tunaongelelea venye wazazi wetu wanateseka juu ya kazi. It's a high time sisi kama vijana hatutaki kupatiana example ati na Singapore, hatutaki kupatiana example sijui na China. Sisi wenyewe hii Kenya ni yetu, na juu Kenya ni yetu, sisi wenyewe ndio tunajua mashida zetu kama Wakenya, na sisi wenyewe kama Wakenya ndio tunafaa tu stand, ndio tunafaa tushikane, tujaribu kuangalia solution yenye inaweza leta cure kwa hii nchi. Niliwaambia juzi, one of the biggest problems we have in this nation ni kufuata mambo ya vyama. Wanakuja hapa bunge, wanachukua ideas, wanapeleka kwa vyama zao. Sisi kama wabunge tuta make decision lini yenye hiyo decision italeta a positive impact towards our society? Tutafanya nini? Tutaifanya nini kama wanabunge? Ndio wazazi wetu wakiwa mahali wako huko ushago wanasema nilizaa kijana ama nilizaa msichana. Tutafanya nini kama wanabunge? Ndio watoto wetu sasa zenye wana grow wanasema daddy akiwa mahali fulani kuna kitu alifanya. The time is ripe for the third liberation of this nation, for social and economic empowerment. Mimi niko tayari, sijui kama nyinyi mko tayari wanabunge. Wanabunge oya! Wanabunge oya! On Sunday tunafaa kwenda kufungua bunge ya Mukuru kwa Reuben. So mtapangana na speaker na ta communicate nao, ndio Sunday tuende tufungue hiyo bunge. Next week tutaenda tufungue on Saturday na Sunday. Saturday tutaenda tufungue bunge ya Voi, Sunday tutaenda Mombasa. So nawaomba wanabunge, nawaomba wanabunge, kuna Nyeri, kuna Nyahururu. Nawaomba wanabunge, hili bunge sitaki liwe bunge la siasa, acha liwe bunge la sera. Tusiangalie mwenye ati sijui 2027 ati sijui Kasongo must go, akienda what next? Lazima tuwe na solution. Sasa yenye tunasema hatutaki Hagai, tunaleta answer ya zile vitu zenye Hagai hakuwaifanya saa zenye alikuwa kwa ofisi. Sasa zenye tunasema hawa watu waende, mi nasema hawa wazee wote waende, wazee wote waende, kwa sababu wameshindwa kuonyesha vijana mwelekeo mzuri, wameshindwa kugovern hii nchi. Juzi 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 kwa magazeti tuliona gazeti ikiuliza, was President William Samoei Ruto ready to govern this nation? So we don't need to start blame games. We are not ready for that. What we need is to sit down, reason together, and think on the ideas that can bring a change to this nation and that can bring a cure to this nation for the more than 50 years. So naomba wanabunge, saa zenye tutakuwa tukienda kufungua hizo bunge, bado tutakuwa tukienda kuangalia mambo ya sera. Tushikane, tulete ideas pamoja. Tukishazunguka hizo 47 counties, sisi kama wanabunge tutarudi hapa na tutaamua mwelekeo wa hii nchi, mwelekeo wa wanabunge, ndio tuweze kusongesha hii Kenya mbele pamoja. Wanabunge oya! Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? So nawaomba hivi, Wale watu wenye wanataka kusimama na wenye wanasema wanataka kusimama, tutashikana mkono tusonge mbele pamoja. Na pia na wa encourage kwa hizo kaunti zingine wenye wanataka kusimama pia waje wasimame. Na hii this election ya 2027 will mark the first election in this nation yenye watu wenye hawana pesa na wenye wanauza sera watachaguliwa. The reason as to why nasema hivyo, the reason as to why nasema hivyo ni kwa sababu 75% ya population ya hii nchi ni ya vijana, na hamwezi niambia vijana wako na pesa. So ni it's upon us youth to mobilizeane na tuweze kureason pamoja so that we can bring a change to this nation. Wanabunge oya! Wanabunge oya! I only pray for one thing. Article 43, rights to housing, rights to health and rights to food. Mwenye atakuja kutupatia solution ya hizo bills tatu, tutamsupport bila kuangalia nyuma, kwa sababu shida kubwa almost 90% ya mashida za hii nchi solution yake iko kwa Article 43. We have a very good constitution. It's only that wale leaders wenye huwa tunachagua wanachukuanga zile article zenye zinawafavor, wanaacha zenye haziwafavor. So ni sisi vijana tukae chini to make sure tumeleta ile change, tumeleta ile change yenye hadi hao wazee wataona sisi vijana tulikuwa tuna reason vizuri na tunataka uzuri kwa hii Kenya. Asanteni sana.
Sawa preso.
Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.
Sawa president.
We are going to sing our national anthem, verse 1 in Kiswahili.